Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Okay, naitwa Denzel Onyango Okoth, professional boxer, the current PST champion. Okay, niko na nyota moja na niko na vita nne nimepigana na sija lose, sina draw. Nimemwangalia kidogo but sijamwangalia sana cause it was a short call. It was a replacement fight. Yes, that's why I have not been able to study him a lot. Okay, siwezi sema ni boxer mbaya, ni boxer mzuri, lakini nataka kumwambia saa moja ni mzee pia, nataka nimpeleke retire, nimuonyeshe machipukizi wametokea.
Hili la kuangalia kubadilisha mpinzani huwa ni sifa gani ambazo huwa mnazitazama zaidi?
Kwanza ni kilo na makubaliano na bondia ambaye anabadilishiwa mpinzani, tunamshirikisha, lakini kikubwa ni kilo na afya ya bondia. Sioni dosari, ni changamoto inatokea kwa sababu hii ni changamoto. Unajua ingekuwa ni kitu cha kupanga au ni tabia iliyojengwa kwamba watu nimepanga kufanya hivi, hiyo sasa tungesema sasa inaweza kuwa changamoto ya kutuathiri. Lakini kitu ambacho kimejitokeza na kama mlivyomuona kwamba baadhi ya wametokea, na tujue kabisa maisha ya hawa mabondia si tusiwafikirie kwenye vile viwango tunavyowafikiria. Bondia anakaa Tegeta, kocha anakaa Gongo la Mboto. Kesho asubuhi tukutane wapi? Airport. Kwa hiyo tuchukue kwenye picha hiyo, kwa sababu mchezo wa ngumi bado uko chini sana kuliko vile tunavyofikiria. Kwa hiyo hata hawa mabondia tuwachukulie kwenye level hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo kiukweli ukimwangalia, ukimsema mtu au hata mimi ukiniambia, wakati mwingine unaona kama haziniingii akilini, lakini kwao linakuwa kama tumeona hapo. Mabondia wanakaa Mabibo kupima uzito saa 6, wamefika saa ngapi?
Saa 9, saa 7.
Kwa hiyo maana yake hivi sasa vipi kwa usafiri wa ndege sasa ingekuwa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunahitaji kama nyinyi waandishi tuwaelimishe sana mabondia kuzingatia sasa muda kwenye ngumi za kulipwa, ili kusudi kutoenda kinyume na ratiba zilivyopangwa.
Sawa, ameshapatikana.
Ikitokea changamoto kama hiyo katika masumbwi huwa anatafutwa mbadala na ameonekana mbadala kuwepo hapa Denzel kutokea Kenya, lakini shida imekuja tena kwenye uzito. Hili limesolviwa vipi?
Ile ndio tunaenda kukaa chini, kwa sababu vitu vya uzito vinaruhusiwa kukaa chini na kujadili. Kuna vitu viwili kwenye mkataba ya mabondia. Bondia mwenzako akikuzidi uzito tofauti na vile ulivyoandika kwenye mkataba wako, unatakiwa umlipe 25% ya fedha yako unayolipwa wewe. Kwa hiyo ukikubali kuchukua hiyo fedha yako na kumpa mpinzani, anaweza kucheza kwenye pambano ambalo silo la ubingwa. Option ya pili ni anapewa masaa 2 ya kwenda kupunguza uzito. Kwa hayo mambo yote tunaenda kuyafanya sasa. Tumeona tusipoteze muda wa jambo hili hapa, ili hizi hatua zingine ziweze kufanyika na mambo yaende vizuri.
Maandalizi mengine kiujumla?
Maandalizi mengine yako vizuri na uwanja leo hii utakuwa uko tayari. Niseme tumefanya maandalizi makubwa sana. Mashabiki wasipojitokeza watakuwa wametuangusha sana kwa maandalizi mazuri ambayo tumefanya, na fight zilizopo ni fight kali ambazo zote zingeweza kuwa main card. Nafikiri mmeona hapa haijaleta reaction yoyote kwa fight ile. Maana yake ni kwamba fight zingine zina uwezo mkubwa wa kukava chochote kinachoweza kujitokeza. Na hili linaweza kujitokeza kwa sababu tunasema tu delayment ya ticket, lakini bondia anaweza kuumwa na anaweza kaumwa. Kuna bondia hapa sasa hivi nazungumza kapima uzito, lakini kakimbizwa hospitali. Kwa kuna vitu vingine vinatokea nje ya uwezo wetu. Ndio maana wanasema hivi, siku chache kabla ya mechi bondia anasema kikubwa dua, akimaanisha kwamba vile kwa uwezo wake yeye kishafanya. Sasa kingine anaogopa, anaombe Mungu kisitokee changamoto ya namna yoyote.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.